Na nataka nithibitishe hapa ombi lililotolewa na Bwana William na Balozi Ami Mpungwe kwamba watakapokamilisha nije nikifungue kiwanda hiki. Hiyo maneno ya watoto vijana wanasema imeenda, kwa sababu kama ndio mimi nimeweka jiwe la msingi, hakuna mkubwa mwingine nchi hii atakuja kukifungua, lazima nije mwenyewe. Kwa hiyo hiyo imeenda. Lakini niwaambie kwamba kutanuka kwa kiwanda hiki kunatuletea mambo mengi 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 aliyasema Bwana William hapa. Kwanza, uzalishaji utakaoongezwa hapa unakwenda kutuhifadhia fedha ya kigeni ambayo tulikuwa tunaitumia kununua sukari zaidi ya ule upungufu wa sukari. Sasa watakapozalisha kamili, pengine mwakani inshallah, tunakwenda kuizuia pesa hiyo haitakwenda nje kununua sukari, sababu sukari itakuwa inazalishwa ya kutosha, kwa sababu Kilombero wametanua, lakini kule nilikwenda jana Mtibwa na kwenyewe wanaweka miundombinu, wanatanua, wanataka kujenga kiwanda cha pili hapa wapi Mkulazi wameanza kuzalisha. Kwa hiyo bila shaka mwakani tunakwenda kuwa, kama kutakuwa na pengo dogo sana, lakini sidhani kama tutakuwa na pengo. Lakini jengine, kutanuka kwa viwanda huku kunatupa uhakika wa kuwa na sukari ndani ya nchi, uhakika wa chakula ndani ya nchi. Lakini pengine amesema hapa Bwana William, watakuwa na akiba ya mwaka mzima ya sukari ndani ya kiwanda hiki. Kwa hiyo hiyo inatupa uhakika wa kuwa na sukari. Lakini zao jengine litakalotoka hapa ni umeme, ambao kwa maneno yake Bwana William amesema wanazalisha megawati 50, wanatumia mwingine na mwingine wanaiomba TANESCO waingize kwenye gridi ya taifa ili tuwe na umeme mwingi zaidi wa ule. Kwa hizi ni faida kubwa sana zinazotokana na utanuzi wa viwanda hivi au hususan kiwanda hiki. Vile vile naomba kupongeza taasisi za kifedha za hapa nchini. Na hapa nimeambiwa NMB wana mkono wao, NBC wana mkono wao, Stanbic Bank upo, Citibank, Standard Chartered, lakini pia CRDB wana mkono katika eneo hili na kuhakikisha sekta ya sukari inakuwa. Kwa hiyo nawapongeza sana kwa ile commercial syndicate loan ambayo mmetoa kwa kiwanda, lakini kwa huduma nyingine mnazozitoa katika eneo hili. Ndugu zangu, msimamo wa serikali ni kuhakikisha kwamba Kilombero au wawekezaji wa sukari au kuhakikishia kwamba serikali inatambua umuhimu wa viwanda vya sukari nchini na inatamani viimarike, viongeze tija na uzalishaji ili viweze kunufaika na soko la ndani na nje ya nchi ambalo ni kubwa sana. Na katika kufungua soko la nje, serikali inaweka miundombinu ya uhakika ya usafiri na usafirishaji. Uwepo wa SGR ambao sasa hivi inafika Dodoma, lakini baadaye pengine mwaka 2028 tutafika Kigoma na tutaunganisha na Burundi, twende DRC. Huko ni kufungua soko ndani ya eneo letu la Afrika Mashariki na kufanya bidhaa zetu tunazozalisha ndani ziende zikauzike. Kwa sukari nayo ni moja ya bidhaa hiyo. Niwatie moyo Kilombero Sugar na viwanda vyote vya sukari, mzalishe, soko la kupeleka lipo. Lakini pia niwakumbushe kwa serikali imekuwa ikiunga mkono sekta ya sukari, ikiwemo kutoa misamaha ya kodi na kodi inayosamehewa katika viwanda vya sukari vitano vilivyoko nchini. Takriban ni shilingi bilioni 246, ambapo kiwanda cha Kilombero kwa kipindi cha miaka 4 kimepata msamaha wa shilingi bilioni 29 300 na kitu kidogo. Kwa tutaendelea kujadiliana na kama alivyomwambia waziri wa kilimo, Akae nanyi mjadiliane, mzijadili changamoto zote kwa upana na tuone vipi tunakwenda kuzitatua ili uzalishaji wa sukari nchini usiwe na changamoto. Lakini jengine nataka nisisitize kuwa serikali inaamini katika sekta binafsi na ndio maana inaendelea kuimarisha sera na sheria mbalimbali ili kuimarisha mazingira ya biashara nchini. Tutaendelea kufanya hivyo kwa mashauriano, kwa majadiliano, na pale utakapofikia tuko tayari kubadilisha sera na sheria zetu, mradi biashara ifanywe kwa raha na ifanywe kwa murua ndani ya nchi yetu. Lengo letu ni kuhakikisha Tanzania inajitosheleza kwa chakula. Na washukuru sana wakulima wa Tanzania, wametuwezesha kujitosheleza kwa chakula kwa 120%. Moja tunakula ndani, 20 tunauza nje. Kwa mara ya kwanza mwaka huu Tanzania rasmi kabisa tumeuza tani ngapi, waziri? 1,100,000 Kongo na milioni Zambia 600,000 tani. Okay. Kwa hiyo kwa jumla ni 1,100,000 tani tumeuza Zambia, lakini tumeuza na Kongo DRC. Kwa maana hiyo ile nguvu tunayoiweka kwenye kilimo, ruzuku tunazozitoa zinaturudishia fedha za kigeni ndani ya serikali. Kwa hiyo wakulima niwatie moyo, limeni, masoko yapo, serikali tutanunua ili tuweze kuuzia wenzetu majirani. Lakini jengine, na hili nataka niwaelekeze mawaziri wawili wa kilimo na waziri wa biashara. Katika mahitaji yetu ya sukari nchini nimeambiwa tani 600,000 na kama 20 na 50 ni matumizi ya sukari tunayotumia majumbani, lakini viwanda vinahitaji tani 250,000. Sasa tani 250,000 tukiendelea kuagiza ni upotevu wa fedha za kigeni. Mimi nina hakika kivipa kazi viwanda vyetu vinaweza vikatuzalishia sukari ya viwandani, na hiyo sasa ndiyo kazi inayotaka mkaifanyie kazi. Angalieni mtawekaje sera zetu ili viwanda hivi viweze kuzalisha sukari ya viwandani, lakini pia waweze kuzalisha ethanol kwa ajili ya kupata nishati safi ya kupikia na kwa matumizi mengine. Kwa hiyo zote hizo product tunataka ziwe zinatoka katika viwanda vyetu. Ndugu zangu, baada ya maelekezo hayo, nirudie kuwashukuru tena na tena na tena wana Kilombero kwa kujitokeza kwa wingi hivi kuja katika mkutano huu, lakini niwapongeze kwa maendeleo makubwa yanayotokea kwenye wilaya yenu. Nilikuwa jana nawapongeza sana Kilosa, lakini nimekuja Kilombero, nimeiona Kilombero ilivyo. Nimeona maisha ya Kilombero, nimeona maendeleo yaliyopo Kilombero. Nataka niwahakikishie serikali iko nanyi, tutatatua changamoto zote zilizobaki ili wana Kilombero nanyi muishi maisha yale mliokuwa mkiyatamani. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, nishukuru tena kwa kila ukarimu niliofanyiwa ndani ya wilaya hii. Asanteni sana sana, na nakushukuru mwenyekiti kwa picha nzuri. Picha ile utakwenda kuikuta tena Kizimkazi imetundikwa. Asante sana.